Yao.
Asante.
Yaani ukipanga kama kwenye msimamo wanakuwa wangapi, nyinyi mtakuwa wangapi?
Nafasi.
Kwa mahesabu yako kichekeche.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Isaa Dede, chumvi ya mawe. Nafasi ya tatu kwenye group stage ni tofauti na nafasi ya mwisho kwenye group stage.
Asante.
Nafasi ya mwisho kwenye group stage wanapewa alama 5 kwenye group stage. Nafasi ya tatu wanapewa alama 10.
Nusu yake kabisa.
Chukua alama 10 za Yanga, chukua na alama 5 za Simba. Simba anajumlishiwa na alama zake 33. Simba ataporomoka kwenye viwango vya kafu.
Asante.
Kutoka nafasi ya 5 anaweza kaenda mpaka ya 9 mpaka 10 huko, kushuka chini huko. Kamkumbe kamkumbe huko. Yanga atapanda kwenye viwango vya kafu vya ubora kutokana na group stage ya msimu huu. Lakini sisi tumetimiza malengo yetu.
Asante.
Shekhe, Yanga Afrika tumekubaliana kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwamba malengo ya Yanga msimu huu tuingie group stage tena, na ndio timu pekee kutoka Tanzania kufanya consistency.
Ndio.
Si unanielewa hapo kwenye hiyo lugha ya kigeni?
Mwendelezo, mwendelezo.
Yaani mwendelezo wa kuingia group stage mara tatu mfululizo wa CAF Champions League. Nani kafanya nchi?
Lakini wao wenyewe
Achana na lakini, kwenye malengo yetu ya msimu huu ya Yanga lipi halijatimia mpaka dakika hii? Tuambieni nyie, ambapo sasa hivi tumshike injinia turuke naye.
Asante, yuko wapi?
Mtajie lengo la Yanga ambalo halijatimia, au tuambie wachezaji wa Yanga kwamba nyie tumewapa majukumu msimu huu, hamjatimiza jukumu letu.
Lengo mmetimiza, lakini watani zenu wanasema kwa maana wao wakati wanafanya vizuri, nyinyi mlikuwa labda mnaishia hivyo makundi.
Si sasa hivyo ni vilabu viwili dede, vilabu viwili tofauti.
Wao wanapofanya vibaya, wewe hujafanikiwa kwenda robo finali.
Wale wamezoea kudanganywa, hawaelewi. Mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini, mwaka huu wako juu, mwaka kesho wako chini. Sisi tu katika timu zinaandaliwa duniani zenye grafu ya kupanda, ya kwanza ni Yanga duniani.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli fadha.
Nisikilize, kwani so wewe kamkumbe, njoo hapa, usiongelee huko kabana pua, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mpisheni aje, mpisheni aje.
Sio kweli. Anasemaje? Anasemaje?
Haya, tulia kwanza.
Anasemaje? Anasemaje?
Unaona uoni? Mbona kama kipofu?
Mimi naona fresh.
Unaona?
Usiwaze.
Toa hiyo miwani.
Yes.
Unaona?
Yes.
Tulia. Haya, tulia.
Mpe vitu, mpe vitu.
Haya, tulia, weka mkumbe. Katika timu tulia basi, yule darasa.
Wewe unaujua wakati ushatolewa. Hebu angalia kikosi cha jana.
Katika timu duniani zina mwendelezo katika progress, ya kwanza ni Yanga. La kwanza, timu gani imefuzu CAF Champions League kwa mara tatu mfululizo?
Jibu sasa.
Simba.
Nitakupiga banzi usipojibu kweli. Mimi sinaga masiara kwenye shughuli hizi.
Simba. Hamna, sio hapa sikiliza.
Haya, Simba imefuzu mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani? Taja.
Sikiliza kwanza. Sikiliza.
Taja.
Nisikilize.
Umeyataka.
Hebu nisikilize.
Usimtibue, umeatulia.
Nisikilize kwanza.
Timu gani imefuzu CAF Champions League mara tatu mfululizo nchini?
Nakwambia vipi?
Yanga, Yanga, Yanga.
Nisikilize. Nisikilize.
Jibu swali.
Ni Yanga.
Ni Yanga.
Ushasikia?
Haya, tulia.
Asante, asante.
Nisikilize.
Umejibu sahi, tulia basi. Si tunaendelea?
Nisikilize kwanza.
Tulia sasa, ule darasa, tulia. Kwenye progress.
Hizo ni
Sisi tunaondoka ya tatu mfululizo. Malengo ya Yanga msimu huu yalikuwa nini?
malengo gani?
Ya Yanga kwenye CAF Champions League.
Hamna lengo lolote.
Hatukuwa na lengo.
Hamna.
Wewe ulikuwepo kwenye vikao vyetu.
Sio kwamba nilitokea.
Oya, mwibeni, mwibeni, mwibeni huko nyuma, mchomoe, mchomoe. Mwibe, mwibe, mchomoe, mchomoe, mchomoe. Ishini nayo. Watu kamkumbe kabisa madunduka. Umenielewa? Hawa watu madunduka ni watu kamkumbe. Malizani ni nayo ko, zibeni tobo la pili pale juu. Shekhe, progress yetu sisi inakuwa baada ya maandalizi ya uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said. Kesho kutwa tunajenga uwanja wetu Yanga. Progress yao mpaka leo tajiri anauliza transformation imefikia wapi? Sisi hakuna mtu anayetuuliza. Ndio kwanza tajiri amesema tuko phase namba 1, phase namba 2, uwanja unashuka. Miaka yetu miwili mitatu mbele tuna dimba letu pale Jangwani.
Asante.
Hawa viongozi tunatakiwa kuwaheshimu na kuwapa tena moyo wa kuendelea kututumikia sisi watu wa Yanga. Leo katika timu za Tanzania Yanga imeingia makundi mara tatu mfululizo. Mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, rais wa Yanga, atatuambia malengo ya Yanga mwakani yatakuwa yapi kwenye CAF Champions League ili tumhukumu. Malengo ya mwaka huu rais kasema, jamani, twendeni taratibu. Mtoto anapokuwa anaanza kwanza kukaa, akitoka kukaa atatambaa, akitoka kutambaa atasimama, atatembea.
Alafu akitoka kutembea atakimbia, ndo ataenda kusoma na maisha mengine yanaendelea.
Kwa Yanga sasa hivi yuko hatua gani kama mtoto?
Yanga sasa hivi tuko kwenye, kwa kama ni mtoto sasa hivi tunatambaa mdogo mdogo, hatuna haraka. Tukianza kusimama dede Champions League mtakuja kutuheshimu.
Ndugu zenu nao wapo hatua gani?
Ndugu zetu ni kamkumbe, ni kama unamjua mtoto mwenye mtindio wa ubongo. Yaani anakuwa lakini anakuwa kama kichaa. Mara anaenda mara anarudi, mara anaenda mara anarudi. Mara kaingia robo, mara kaisha makundi, mara mwaka huu kaisha hatua ya mtoano ile ya chini chini ile kule. Saizi makundi wa mwisho. Sasa wewe anaenda mbele au nyuma? Yaani mwaka huu Simba kamaliza makundi wa mwisho. Sasa kwenye progress ya ukuaji wa timu wanaenda mbele au nyuma, hawaeleweki watapata lini uwanja, hawajui tajiri yao ni tajiri kweli au kamkumbe muhindi mla pilipili. Si umenielewa? Yaani timu yao progress haieleweki. Sasa hivi kila mwana Yanga anajua nikilipa ada ya wanachama inaenda pale, ikiingia pale ule uwanja utajengwa. Si umenielewa? Tajiri kafikia hapa kwenye process, tunaelewa, tuko na amani. Nani ana amani kuliko sisi? Swala la mashindano ya ndani Yanga ndio tushafanya consistency, ubingwa ndio tunabeba kila siku, kumfunga Simba ndio usiseme.
Ndio, nipe hii hapa dabi bwana, inakuja, lakini tunaambiwa kwamba tunapewa taarifa goma linaweza likapigwa hapa.
Si ndio maombi yetu hayo?
New Amani.
Si ndio tuko tunaomba hivyo. Yaani Guantanamo Bay ndio ngome yetu ya mauaji. Aliochomoka hapa Al Ahly kapata sare. Antajie klabu bora Afrika hii inayoizidi Al Ahly ambayo inaweza kapata sare tena hapa Guantanamo.
Kwa ni kama mnyama ashakufa mapema.
Shehe, hiyo hesabu 7 mfululizo katafunua. Huyo bebi wetu kwanza katikati tuliwamisi hao. Tumekuja kwa Saka Mapinduzi wametukimbia.
Siku nyingi sana ni.
Tumekuja Muungano wametukimbia.
Kimbia.
Kila sehemu anatukimbia, hapo ilitakiwa aje mapema.
Lakini Mayueno amebadilika sasa hivi, manake ana kina Aura, Likese Gwae.
Bwana wewe, kabadilika kwa Libasse kwa KMC, Libasse kwa Mashujaa. Libasse ndo nani? Ni nini?
Aura.
Chama wewe sasa hivi watu wanacheche huko, sijui watu wewe unaongelea chama.
Aura ligi ya mabingwa huko amewasha moto.
Achana nao watu dede. Si wanakuja hapa? Si wanakuja hapa Guantanamo Bay? Sisi tutawaleta hapa, tutakuja kwa kafini mara 7.
Kumbe confirmed hiyo.
Tutakutana, Mungu atuweke hapa.
Shehe, sisi wanachama wa Yanga tukitaka jambo letu ndio hivyo. Hataki mechi Benjamin Mkapa tena. Sisi mechi yetu hapa Zanzibar, kwani Zanzibar sio Tanzania? Si hapo hapo tutakuja kutifuana na Simba hapa.
Ndio.
Na mtatuelewa. Lengo la kuwaleta hapa ni kuwakafini tu ya 7 mfululizo. Wana Libasse, wana waula suula, watakuwa na kila mtu aliye naye. Swali ni moja tu, transformation imefikia wapi?
Mtakuja kuwauliza hapo.
Tajiri kashindwa kujibiwa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mwajibu.
Sisi tutampiga mtu mabanzi hapa, watajibu tu. Ilipofikia watu kamkumbe eti kuna vijana fulani wauni wa ovyo nimewasikia eti wanasema mechi ya Simba na Yanga wakabidhiwe wao kamkumbe wa Simba. Hivi wewe kamkumbe wa Simba anaweza akabidhiwa mechi na Yanga saizi? Yeye mwenyewe kwa Mwanza timu yake inacheza.
Shukrani.